Leo ni Jumapili tulivu kutokea visiwani Zanzibar. Moja kwa moja bwana Spoga, tuko hapa nje ya uwanja wa Amani bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekutana na swaiba wangu bwana Dosa Yanga. Kwanza kala suti, alafu kala miwani. Kwa kuwa yeye kala miwani na mimi ngoja nile miwani yangu bwana. Muito obrigado. Mambo vipi kamanda?
I say sir.
Fresh kama kawa.
I say fresh. Fresh kabisa.
Kwenye fainali kama hii na vazi la suti, kwanza tuanzie kwenye vazi la suti. Maanake sijakuzoea hivyo, mara nyingi umekuwa unavaa jezi, lakini leo umeratibisha na suti kwa juu. Ina maana gani?
Tafsiri halisi ni VVIP. VVIP. VVI, kuna VIP na nini?
Na vipi
Maana yake hii fainali leo wanakwenda kucheza wanaume pekee kutoka Kariakoo, kutoka Dar es Salaam, ambao wamekwenda kufuzu kucheza Champions League barani Afrika. Kwa hiyo mashindano sio ya kila timu, lazima uelewe. Tumekuja kwa vazi kama hili ili kuwaaminisha watu kwamba sisi tumekuja hapa kimkakati maalum. Mkakati wa kwanza kuja kuchukua ile kombe, kwa sababu tunataka kuwa ni timu pekee kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuwa tumechukua mara tatu mfululizo. Msimu uliopita tumechukua dhidi ya Azam na msimu huu tunakwenda kuchukua dhidi ya nani? Azam FC. Lakini nenda kawaambie Spoga, hii fainali sio ya kila timu. Hii fainali wanacheza watu waliofuzu kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio kwamba kila timu ambayo inaweza kucheza hizi fainali. Ni fainali kubwa, tunaiheshimu, lakini mkakati wetu namba moja tumekuambia ni kuchukua ile kombe. Mkakati wa pili ni kwenda kujua nani zaidi. By Faisal, by Stephane Aziz Ki. Nenda kawaambie watu wako, kawaambie Watanzania wote, tumeamua kuvaa suti kwa ajili ya kumleta Stephane Aziz Ki, miongoni mwa namba 10 bora duniani. Namba 10 bora duniani, sio Afrika, achana Afrika.
duniani, sio Afrika.
Afrika si upo Jobe? Chukua takwimu ndogo tunakupa, kutokana na muda hautoshi, chukua hii. Stephane Aziz Ki ana goli 20 ngapi? 21. Assist 8. Ana contribution ya goli ngapi? 29. Tutoke hapa Afrika, twende Ulaya kwenye mpira wao. Namba 10 unamfahamu wewe, Bruno Fernandes ana goli ngapi? Bruno ana goli ngapi? Chukua, nenda kwa Luka Modric, namba 10 nakutajia hao. Nenda kwa nani? Kwa Jude. Kaangalie kwenye ligi yake ya ndani ana goli ngapi?
Kwa hapo una Jude, una Luka Modric, una Bruno Fernandes, una Stephane Aziz Ki. Anaanza nani?
Una De Bruyne, ongeza.
Una Kevin De Bruyne.
Nimekuambia hivi, Aziz Ki ndio namba 10 bora kuwa na magoli mengi mwaka 23 24.
Mara mwisho Chamanza aliwafungaga goli 2. Leo anaweza akawafunga tena Azam kwa maana goli 2.
Aziz Ki kufunga ni kawaida yake. Na ndio maana leo unaona tumepata kiburi, tunakuja kuvaa suti ili kuhakikisha kwamba ulimwengu sisi ni watu wa VVIP. Sisi hatuja hapa kumkakati kwamba nani afanye hivi nani afanye hivi. Sisi tumekuja kuchukua ili kombe na pia tumekuja kumtambulisha wana wa Zanzibar wote kwamba tumewaleteni namba 10 wenu bora duniani msimu 23 24.
Bwana, tupo na Dosa Yanga. Dosa, umezungumzia kitu kimoja kwa maana ya leo mnakutana watu mnaoenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Nataka nifahamu. Kwa hiyo ubabe unaanzia hapa kutokana na michuano ya ligi ya mabingwa ni mwakani. Kwa hiyo ishara ya nani anaweza kwenda kufanya vizuri zaidi ikaanzia hapa.
Nikushukuru sana. Umeuliza swali la kimsingi sana. Ni nani? Lakini katika hao unauliza ni nani, lazima utambue kuna bingwa mtetezi wa ligi ya NBC 23 24. Hilo lazima ulijue. Mtu yeyote akiwa anapewa nafasi ya kuitwa yeye ni bingwa, basi tarajia na mambo makubwa vizuri. Na nikuongezee kitu ndugu yangu Isa Dede, unafanya kazi kubwa sana. Mtu yeyote akikuuliza msimu ukianza wa ligi, nani unampa nafasi ya ubingwa, mwambie bingwa mtetezi.
Young Africans
Mwambie bingwa msimu kabla kuanza, wakikuuliza nani anastahili kuwa bingwa, usihangaike sana.
mtetezi. Nisihangaike sana.
Mwambie bingwa mtetezi tunampa nafasi kwa kuwa bingwa tena msimu 24 25.
Mechi ya leo inaweza ikawa ina bato nyingi sana ambayo ikanogesha ugumu wa mechi hii. Kwa maana tukitazama katika mchezo ambao wa ligi kuu ulipita wa mwisho Azam alipata ushindi mbele yenu. Lakini pia katika fainali ya mwaka jana mlimfunga Azam FC. Manake mkapata nafasi ya kuwa mabingwa. Lakini hiyo bato za kina Faisal Salum akiwa hapa yuko nyumbani mbele ya mashabiki zake sehemu alozaliwa, ana bato na watu kama kina Stephane Aziz Ki. Huoni vitu kama hivyo vitaleta ugumu kwenu nyinyi katika kutetea ubingwa huu?
Isaya, nenda kasome takwimu. Kwenye misimu mitatu mfululizo tumecheza na Azam FC. Mechi 11 tumeshinda mechi 7, ameshinda mechi 2, amepata draw 2. Unapata walakini gani kumwamini Yanga na kwenda kushinda mchezo?
Mechi 11 tumeshinda 7, yeye ameshinda 2, tumetoa draw 2. Bado unauliza nani atashinda mchezo? Wakati mwingine kunguru kumnya binadamu inatokea. Msimu huu ambao tumeumaliza wa ligi NBC, Azam amebahatika kutufunga goli 2-1.
Kwa Azam ni kama kunguru aliwanyea tu.
Azam kumfunga Yanga ni kama kunguru kumnya binadamu. Yaani mpaka mlenge sana, mpaka mfanye timing sana.
Kwa hiyo inakuwa sio Shabani bahati.
Sio Shabani bahati. Na kama unataka kuamini ni bahati, tupo Amana Zanzibar, ambao umetaja kuna mchezaji wao anatokea, lakini hujamaliza wachezaji. Sisi tuna beki bora ambaye anatokea katika visiwa vya Zanzibar, Ibrahim Bacca, beki ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtegemea. Lakini pia tuna kiungo bora mkabaji Mudathiri Haya, miongoni mwa viungo bora ambao wamewahi kutoka nchini vitongoji vya Zanzibar ni Mudathiri. Licha ya performance yake, mabao yake, lakini ndio kiungo pekee ambaye amecheza muda mrefu katika ligi ya NBC. Kwa hiyo sitaki kuchukua ni mchezo wa kawaida, lakini niwaambie Azam FC wana kazi kubwa sana, na tutautumia huu mchezo kumfikishia salamu afisa habari wa Azam FC Zaka za kazi. Baada ya huu mchezo atumie muda wake kukatakata vipande tena. Baada ya huu mchezo mwambie Zaka za kazi akate vile vipande vyake tena alivyokuwa anatutumia.
Ndio, lakini Azam FC wakicheza na Young Africans mchezo unakuwa wa kasi sana. Wana mawinga ambao mara nyingi wanawasumbua sana ukuta wenu, kwa maana Jibril Sila pamoja na Kipre Junior wanaonekana wanawaweza zaidi wakicheza na nyinyi. Wakina Selman Sopu wanakuwa wanafanya vizuri sana wanapocheza na nyinyi.
Winga bora Afrika mpaka sasa hivi ni Max Nzengeli. Winga bora mpaka sasa hivi kwenye bara la Afrika ni Max Nzengeli, ana goli 11. Kwa hiyo wale tunaweza tukasema ni watu kama vile tunavyosema wakamiaji. Wa nini? Wakamiaji. Ndio maana unaona mchezo wa Azam dhidi ya Yanga mchezo unakuwa mgumu. Lakini hiyo ni sababu number 1. Sababu number 2, ukicheza na Azam ujue kuna timu nyingine unacheza nayo. Na ndio maana mchezo huu unakuwa ni mgumu sana.
Kwa leo kwa namna hiyo maana mnaweza mkafunga timu mbili leo.
Kwa maana hiyo leo tunakwenda kufunga timu mbili. Moja inatoka Chamazi, moja inatoka Kariakoo. Kawaambia watu wa Kariakoo, najua waliamua kuungana kwenda kumsaidia Faisal Salum kushinda tuzo ya kiatu, wamefeli, lakini leo wanakwenda kufeli mara nyingine. Tumejipanga, tunaiamini timu yetu, mwalimu pamoja na viongozi kwamba leo ndio siku pekee ambayo tunakwenda kuinyamazisha Afrika kupitia Tanzania kwenye mashindano ya FA.
Ndio. Paredi la ubingwa litafanyika.
Ni kawaida yetu. Yaani ukinikuta mimi nimechomekea mtaani, hiyo ni kawaida yangu. Huwezi ukampangia bingwa mtetezi kufanya paredi. Kuna watu walichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Walijaribu kufanya paredi lakini walifanya kwa fuso. Lakini miaka mitatu tuliochukua sisi, tumefundisha Afrika ni namna gani ambayo tunaweza tukafanya paredi ambayo dunia ikaiga, Afrika ya juu ikaiga. Kwa hiyo tutatumia mchezo huu kama sifa zetu, kama kawaida yetu kwenda kuwatangazia mashabiki na wanachama klabu ya Yanga kwamba sisi tuna sifa na sisi haya mambo tunayapenda. Haya mambo ya ubingwa sisi ndo tabia yetu. Vita vya ubingwa sisi ndo tunavitaka kuliko mambo mengine.
Nyinyi ni watu wa sifa nyinyi.
Sisi ndo watu wa sifa kutokea Jangwani brother. Hatuongopi.
Katika jambo la kwanza duniani mnaopenda ni sifa.
Sifa, tunapenda sana sifa. Na kama utaona tunapenda sifa, subiri tuzo ya kiatu itakapotolewa, tutafanya sifa tena. Angalia leo tutakapochukua ile kombe tutafanya sifa tena. Nikwambie ndugu yangu wa Spoga TV, nilikwambia mwanzo kwamba haya mashindano sio ya kila timu. Kuna watu wanavaa nguo nyekundu za kiganga. Nenda kawaambie kama hujafuzu ligi ya mabingwa huwezi kucheza fainali.
Ndio unawaacha nalo.
Kawaambie watu wa Kariakoo. Maana nimesikia timu yao inaishi Kariakoo. Mimi Kariakoo naita sokoni. Hapa kuna mama ntilie, hapa kuna machinga, hapa kuna muuza nyanya, hapa pembeni kwenye lile jengo la Simba Sport Club, hapa pembeni kuna Danguro. Nenda kafanya utafiti utagundua hilo jambo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi niwashukuru sana. Karibuni sana Zanzibar, na tutumie mchezo huu kuambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Tupo Zanzibar, mji wenye historia kubwa sana. Ni mji ambao marais wawili waliamua kukaa pamoja kwenda kutuongezea udugu ambao leo sisi leo tuko pamoja hapa. Kwa hiyo wanachama na klabu ya Yanga, muendelee kufurahia matunda aliyoachwa na Mzee Karume na Mwalimu Nyerere. Lakini msisahau majukumu yenu. Moja majukumu yenu ni kwenda kujisajili kadi za wanachama. Dede kawaambie leo hii tunamuita Al Ahly mkubwa kwa sababu ana wanachama wengi. Ukifanya tafiti hesabu za klabu ya Al Ahly unakuta unagundua timu pekee Afrika yenye chama 700,000. Wanachama laki ngapi?
Na wana support.
Na wana support timu yao.
Unaenda namba 2 unamkuta Zamalek ana wanachama 500,000. Kwa nini mwana Yanga unaogopa? Mabingwa dunia jana Madrid umeona wanachama zaidi ya milioni na wote wamejisajili. Kwa hiyo tumia kikopaza chako, nenda kawahadisie, kawaambie kuwa na kadi ya wanachama wa klabu yako sio dhambi. Kawaambie Saa Dede na kuamini sana. Ukikaa maskani Karia nani Karume kwa watu wa Simba, kawaambie maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana. Kama wanaona kule kuna mateso, kama kule unaona kuna migogoro imezidi, tuje tuwabatize.
Kadi bado zipo nyingi. Kadi bado zipo nyingi.
Kadi zipo nyingi sana. Kadi zipo. Asante sana kaka.
Pamoja sana.